Giza, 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 njia ya giza.
Shindwa.
Msiogope, nimeona changamoto zenu mkiwa bado mpo njiani. Kiangalia hapa, kuna kitu hakiko sawa. Kuna mwenzenu haonekani hapa.
Mr. Mwami, where is Musa?
Ni nani ambaye tulikuja naye hayuko mundani?
Hayupo. Musa hayupo. Musa
Musa hayupo?
Musa naye. He's not among us. I don't see him.
Au atakuwa anajisaidia.
Subiri, subiri, subiri. Baragenga, naomba tuambie ni nini kimetokea. Hatujui.
Hii ni himaya yangu, haitakiwi mtu yoyote afanye machafu katika himaya yangu. Kijana alikosea. Jana kuna kitu uko nacho hapo ulipo. Toa nje katika himaya yangu, toa nje katika himaya yangu.
Sina. Mimi sina kitu mganga.
Kuna kitu upo nacho.
Nini lakini na wewe?
Kuna kitu upo nacho, kitoa nje kabisa, sikihitaji katika himaya yangu. Toa nje, toa nje, sihitaji. Toa nje, sihitaji uwe nacho.
Is that Bible?
Toa nje katika himaya yangu, sihitaji.
Kama nilikuwa
Baba,
Majini.
hapa sasa naona changamoto ya kumfanya mwenzenu kupotea, ndio namuona sasa mwenzenu hapa. Makosa aliyofanya ni makosa makubwa sana. Naona hapa amechukuliwa na majini, kwa sababu katika himaya yangu haitakiwi aje mtu afanye kosa lolote katika himaya yangu. Namuona kijana,
Na nilikuwa nikiwaambia jamani, kwenye majini huu msitu sio mzuri.
nimemuona kijana. Sasa wakati huu ni wakati mgumu sana kwake, amechukuliwa na majini katika himaya yangu hii. Haitakiwi mtu afanye machafu ya aina yoyote.
Msiogope. Najua changamoto yenu ni mali, mnahitaji mali, mnahitaji mali. Mimi ni mwenzenu, shida yenu naijua, mnahitaji mali, ila mali kuipata hapa kwangu siyo kazi nyepesi. Kuna masharti machache ya kupata mali. Cha kwanza kuna kafara. Cha pili kuna kutoa maisha yako. Cha tatu kuna kulala kwenye jeneza. Cha nne kuna kuota kidonda ndugu. Cha tano na cha mwisho kuna kuwa shoga.
Sitaki.
Inawezekana kupata mali bila kafara, ila masharti yake mtayaweza. Kuna njia ni ngumu sana.
Hapana mganga, sisi tumekuja kutafuta mali kwa njia ya haki na ndo tunachokitaka. Hebu jaribu namna gani kubadilisha masharti mengine, sio haya ambayo umetuambia mganga. Tafadhali na kuaminia, tusaidie.
Njia ya haki, njia ya haki, njia ya haki, njia ya haki.
Tawile mganga.
Kazi Msumbwe, kazi Msumbwe, kazi Msumbwe, kazi Msumbwe,
Kazi mtumbwe ndo nini?
Kazi Mzumbwe ndo nini?
kazi Msumbwe, kazi Msumbwe.
Kazi Mzumbwe?
Barungo, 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 Barungo.
Hebu tumsikilize kwanza. Barungo ni nini mkuu? Tuambie barungo ni nini?
Msiogope, msiogope rafiki zangu. Nimewaita nyinyi rafiki kwa sababu nyinyi ni rafiki wa rafiki yangu, na sasa rafiki yangu ameniomba nije niwape msaada. Kwa majina naitwa Mayani bin Nayani, ni pepo wa nguvu na mamlaka kutoka katika anga ya tisa, na leo nimekuja kuwapa msaada kwa sababu nyinyi mmeichagua njia ya giza. Barungo, Barungo, Barungo alikuwa rafiki yangu miaka 10,000 iliyopita, lakini Barungo alikiuka miiko na akaamua kupita njia yake mwenyewe. Yeye ndiye mlezi wa hazina, yeye ni pepo wa mizizi ya mali na utajiri. Barungo, Barungo ni yule anayesimama polepole, ni yule ambaye ni kivuli cha bahati, ni yule anayeonekana mara chache sana pale anapotaka. Ni kiumbe hatari sana kuliko viumbe wote uliowahi kuwaona au kuwasikia. Ni yule anayeonekana mara chache sana akitaka. Anaweza kuwa kivuli, anaweza kuvaa umbile la mnyama yeyote anayetaka, anaweza kuvaa umbile la binadamu, na anaweza kuwa na umbile lolote lile analolitaka yeye. Barungo ni kiumbe hatari sana, narudia tena, lakini Barungo ni kiumbe mzuri sana pale ambapo utafata masharti yake na kuenenda anapotaka yeye. Mmoja wenu atakuwa kiongozi wenu, mmoja wenu atakuwa kiongozi wenu, mmoja wenu atawaongoza.
Mmoja wenu atawaongoza, mmoja wenu atawaongoza, mmoja wenu atawaongoza. Sule, Sule, umechaguliwa na Odin wa anga ya tatu. Wewe utawaongoza wenzako, wewe utawaongoza wenzako. Na sasa, na hii ni zawadi kutoka kwa Odin wa anga ya pili. Pokea, pokea, pokea. Hii utawavisha wote katika mkono wa kushoto. Hakikisha, hakikisha kila mmoja anayeambatana nanyi anavaa hii katika mkono wa kushoto. Hakikisha kila mmoja wenu anavaa hii katika mkono wa kushoto. Tena hakikisheni msije mkavua hii, na kama mtu atavua atapata matatizo, hatakuwepo tena katika ulimwengu huu. Kule ndiko anapopatikana Barugo na Wasa. Msije mkagusa, mkanywa wala kula kitu chochote katika msitu ule. Msije mkala, mkagusa au mkanywa kitu chochote katika msitu ule. Zingatieni vijana wangu, zingatieni vijana wangu, mtamwangusha mwalimu wenu. Muda wangu umeisha, muda wangu umeisha, muda wangu umeisha. Sasa hakikisheni msije mkagusa chochote cha ajabu mtakachokikuta katika msitu ule. Hakikisheni msije mkanywa kinywaji chochote mtakachokikuta katika msitu ule. Hakikisheni msije mkala chakula chochote mtakachokikuta katika msitu ule. Sasa mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda. Potea, ondokeni, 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 ondokeni.
Giza, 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 njia ya giza, njia ya giza, mwendo wa giza, tamaa ya mali, sauti za siri, roho zinapotea, hatua za giza, mateso yamezidi sana, maumivu yamezidi sana, ndoto juu ya ndoto, njia ya giza, njaa imetawala, huzuni imetanda, tabu juu ya tabu, njia ya giza, dhuluma, ushirikina mbele, ibada wema nyuma, ubaya ndani ya ubaya, njia ya giza.
Hauniamini mimi blaza. Mbona sehemu yenyewe tufiki wanangu, mazingira yenyewe sielewelewi haya. Vipi sana wanangu?
Vipi mwanetu, mbona lele mama lele mama, wewe misho unataka utaki?
Mimi sijaelewa mwanangu.
Tondoke.
Uniamini mimi?
Tondoke.
Mimi nakuamini sema ndio hivyo tu.
Sasa mbona kufa kufa?
Mwanetu unazingua.
Mimi nakuwa na vihela vihela wanangu.
Wewe nyumbani unaikuosha vyombo.
Giza, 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 njia ya giza,
Leo ni mzigo wa maana.
Ah, mzigo wa kwenda ule. Ule mzigo. Hey, sisteri usiseme. Ule mzigo ni balaa yani.
Nimwashe kwanza fegi mwanangu.
Acha tulikukue bwana.
Au Jofu unasemaje ule mzigo mwanangu?
Mzigo mwenyewe nimeuelewa kinoma, yani mzigo wa maana, afu mzigo unatuingizia pesa nyingi sana. Kikubwa tuwashawishi madogo wakae makini kwenye kusambaza mzigo.
Pesa
Okay. Alafu kuna issue moja ya wale madogo vipi? Yule dogo kaondoka tangia ile siku ya juma ngapi ilikuwa? Wiki mbili zimepita sasa hivi.
Ndio, huyo dogo ana wiki mbili hajafika maskani hapa, ila nimefanya mawasiliano naye. Huyo dogo muda si mrefu ataingia maskani hapa, alafu wale vijana tuliomuelekeza aje nao, kasema ashapata tayari, anaingia nao muda si mrefu. Kwa hiyo msiwaze familia yangu wala nini.
Sasa inakwera.
Sijui kwa umetuzunguka babu.
Msiwaze familia yangu, mzigo umetoka fresh na dogo kasema mazingira yako poa, dogo mwenyewe anafika hapa, kila kitu kinakaa fresh familia.
Huyu Yeah.
Hapo vipi?
Kama kaa.
Hapo sisi kama
Nyama
Mambo ni gani?
Nakuaje majanja?
Fresh tu.
Sasa.
Jiwe vipi, mbona yeye naona kujachangamka kabisa.
Poa, kicha wangu vipi?
Wewe ndio umefeli stress bwana.
Wewe feli wako.
Yaani umefeli, yani hii wiki ya pili ujue ndio.
Na basi unaelewa kishughuli huko hali nyingine dharau.
Sawa.
Tunajua testi testi nini.
Kazi kazi, masomo masomo.
Ah, ndio hivyo mimi nazingatia, lakini
Sasa wiki mbili zimekata babu, inakuwaje?
kule mtaani walikuwa wanazingua bi mkubwa nini zile kesi kibao, tunaelewa, ndio ilikuwa inanifelisha mimi. Ndio maana unaona sijatokea hapa kijiweni.
Ehe, tupe mchakato ukoje?
Ah, wewe uliniagiza askari.
Ndio.
Askari wangu hapa.
Unaonekana kama laini sana.
Haya, hizi kamanda zangu hizi naziaminia kabisa ni ile mwanangu mtoto zungu julia hapa. Uhakika tunajua shule nini ndo anachafua hivi yani, kila makosa hapa.
Okay. Ah. Oya, we ni zungu au Mwarabu wewe?
Mimi zungu bro.
Mbona kama laini laini sana bwana.
Ah, wapi bro, unarusha?
Ah.
Laini wapi?
Ushawahi kushika milioni 50 baba?
Lakini bro, hapo tuko mbele.
Eh. Hasa hii kazi ni ya mamilioni babu. Hii ni ya mamilioni, hasa utawezaje kuti kama 50 tu unasema kipengele, ukipewa milioni 100 watakao ufikishe, sababu kuna mizigo mingine inatakiwa iende sehemu tofauti tofauti ambazo zina hela lundo yani.
Kweli bro wangu?
Tunafanyaje?
Nimekupata bro wangu.
Poa, chali yangu, waune gani umetuletea? Mbona wenyewe wanakaa mbali wanajiogopa ogopa? Vipi, wasogeni hapa machali zangu, vipi nyie?
Mwanangu mwanangu kwa huru hizi familia zote familia yangu tunaelewa, ndio maana utawala
Nyie watoto wa mama nini nyie, sogeni hapa kwanza. Vipi hapa? Kwanza dogo langu, vipi mazingira, hujawakilisha michongo nini? Tumekupa mzigo mpaka sasa hivi hakueleweki. Vipi mdogo wangu?
shule amebana, tunaelewa zile pepa pepa kibao.
Poa, tumekugea mzigo mdogo wangu, vipi dusko hizo vipi?
Uhakika disco nini nimezingatia ile
Fanya hivyo basi mdogo wangu, wiki mbili hivi umepotea mdogo wangu, someki vipi chali yangu?
disco nimepata
Zingatia mdogo wetu.
hizi hapa hizi, tunaelewa hizi hapa nimeposiposi nini
Hayo ndo mambo mdogo wangu. Mingapi mdogo wangu, mbona hela gani mdogo wangu, mzigo wote ule chali yangu.
basi shule huko kuna mazingira alienda wrong, tunaelewa.
Alafu dogo langu ushaanza kuyumba sana siku hizi chali yangu. Wadogo kuwa makini sana mwanangu.
Wewe niamini blaza, wewe niamini wewe, mazingira alienda wrong
Hii dusko gani chali yangu? Poa, unaona dogo anavyozidi kuleta dharau dogo, mzigo wote ule familia yangu ndo analeta dusko hii hapa ise.
Shida nini ndogo?
na shule kule, unajua mazingira fulani alikuwa hajakaa sawa, unajua pengine
Dogo tatizo nini?
Babu, hela ya kazi ni hela ya kazi.
naelewa bro,
Haihitaji masiara. Yaani sisi tunahitaji hela, tunataka na hela nyingine nayo ufaidike pia. Lakini sasa unapoleta mazingira kama hayo inakuwaje?
ndio hivyo blaza, ile wiki mbili hizi shule ilikuwa dharau
Sema nini? Sema nini chali yangu? Hakuna kilichoharibika. Ushaeleza machali kuhusu mitikasi ya kazi yenyewe inavyoenda.
na uhakika ile sema
Usije ukatuletea watoto wa mama hapa mwanangu, hii kazi inahitaji wanaume.
hamna hizi kamanda yangu.
Oya, mnaweza kazi madogo zangu?
Kazi uhakika bro,
Mnaweza kazi na uhakika?
kaza leo.
Nakaza.
Kazi ipo.
Madogo, hii kazi inahitaji mazingatio ya hali ya juu. Kuna maaskari, kuna watu tofauti tofauti wanaweza kukuchoma kwa wakati wowote. Kuna jela hii. Hii issue ni jela pia.
Lazima mlitambue hilo, sio mnakaza mnasema tunakaza tunakaza, alafu mwisho wa siku tunaleteana shida hapa. Sawa?